Live on air with Eugen Peter. Eugen Peter.
Yaani ni taasisi ya Tanzania Rastafari Movement. Sasa ile ilikuwa ili serikali itambue kwamba Tanzania kuna movement ya Rastafari, ile ndio ilienda serikalini ikasajiliwa. Kwa hiyo wanavyosema kwamba kuna kibali cha Rasta, ya kwa upande wa pili ipo, kwa sababu wale makaka walifika, maana kuna brothers wengine wanatoka nje ya nchi wanarepatriate kuja Afrika, wanasema me I'm coming back home as a Rasta. Kwa sasa serikali inashindwa kutambua Rasta ni nini, inabidi watu sasa watengeneze organization ya kuifanya serikali itambue kuna taasisi ya Rastafari
Kama zilivyo taasisi nyingine za dini zinavyotambulika.
Yeah. Kwa hiyo ile taasisi ilivyotambulika serikalini, ndo sasa ili labda wewe utambulike kwamba mimi ni Mtanzania, lazima una kile kitambulisho cha taramu. Lakini kuwa na dread sio lazima uwe na kibali, hiyo ni maisha yako wewe mwenyewe binafsi. Ila kuna taasisi ya Rastafari Tanzania ipo ya ambayo hiyo taasisi ndio inatuwakilisha sisi hata kiserikali. Hata sasa hivi mimi naweza nikakamatwa hapa nikaambiwa labda wewe ni Rasta sawa, labda uko kwenye movement gani ya Rastafari hapa Tanzania. Nikiwaambia Tanzania Rastafari Movement wanaitambua kwa sababu imesajiliwa. Sasa unajua Rasta wengi hawajui vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwamba Rasta ni taasisi ambayo pia Tanzania ipo na imesajiliwa na serikali inatambua, na kuna haki zingine unaweza ukazipewa kama ukijitambua. Ya, lakini unaruhusiwa tu kuwa na dreadlocks zako, sio mpaka eti uwe na, sio lazima tu useme ulipie, a. Ila kuna ile kujulikana na taasisi yenu. Sasa kwa mfano ukisikia labda wa Roma wana taasisi yao ambayo inawatambua. Sasa wewe ni Rasta, taasisi ya Rastafari ipi inayokutambua labda Tanzania hii?
Unaona, eh?
Unajikuta hujui hata Tanzania kuna taasisi ya Rasta.
Caribbean Experience. Experience.